Asante basi, tuko vizuri kabisa kutoka mitaa ya Full Respect Family, DJ Mafi mitamboni hapa. Ni heshima yangu ya dhati kabisa kuitambulisha ofisi iliyoko pale VIP. Nazungumzia Arusha Seke pale barabara kuelekea Big Y. Pale maeneo ya VIP basi kuna ofisi imeandikwa Full Respect Family. Kwa wateja wa mitaa hiyo, basi ni vizuri mkitembelea pale, msiende mbali sana, huduma poa zaidi pale, mambo yatakuwa safi sana. Lakini pia sasa pale Monduli tuko mitaa pale stendi kabisa. Stendi ya Ice pale utaona bango limeandikwa Full Respect Family, na ikusi zaidi pia usiache kufika wateja wa Monduli, Mtwa Mbu, pande za Monduli juu, Ngarash na kule Lodingoro. Karibuni sana hapo, mambo yanakuwa ni safi zaidi. Sio kasahau pale TMA na sehemu zingine, msiende mbali. Monduli pale mjini huduma za Mafi DJ zinafika. Kila picha inapotoka mpya Mafi basi inakuwa rahisi kuipata pale kabla haijafika sehemu yote. Okay. Na mambo mengine kadha wa kadha usisahau katika 0769010179 namba za simu kwa watu wa mbali, mnaweza kupata vigongo vikali pia. Asante mzee mzima bwana Pingu ndio kutoka Iringa mashine tatu, tuko zaidi sambamba.
आवश्यकता है।
Sasa twende sambamba.
महाराज
Haya ni matukio baadhi kuisha kuyapitia katika sehemu ya 10 iliyopita na sasa ni sehemu ya 11.
Bhishma ने मेरी चेतावनी को अनसुना कर दिया और ले लिया वो निर्णय जिसका परिणाम हस्तिनापुर के भविष्य
Tayari kuna mambo yanaonekana tayari yatakuja kujitokeza. Ingawa jicho au nabii alikuwa akitazama, hakuwa na namna ya kuzungumza kwa sababu kila kitu kinahitaji ushahidi.
Gandhar
Maisha tunaishi hapa duniani, ukitaka kuaminika wewe toa na vielelezo. Ukitaka kuaminika tu sema kitu, toa na vielelezo. Maneno matupu bwana hayasikiliziki, hayanaga ladha. Sasa basi tuanzie hapa.
योग्य वधू की आवश्यकता है। महाराज धृतराष्ट्र के लिए हम आपकी पुत्री का हाथ मांगते हैं।
Okay, wanasema hivi, mambo yalienda vizuri na sasa kabla hajateuliwa mfalme kulikuwa kuna utaratibu watu walikwisha kujitengenezea namna watakapoweza kuutawala ufalme.
कर दिया के भविष्य
Kwa udhaifu wa mfalme kipofu, kwa wengi walimtazamia ule mfalme kipofu, walitengeneza. Anasema kuna mtu mmoja alikuja kupatikana, jina lake alikuwa akiitwa anaitwa Shakun. Huyu bwana Shakuni alikuwa na mdogo wake wa kike ambaye tayari alishategemewa kuwa ataolewa na Titraj. Huyo Shakun ndio alikuwa mbeba hila ya kutosha ndani ya moyo, yani alikuwa na hila moyoni mwake. Alikuwa akitegemea zaidi kupitia mdogo wake aweze kuutawala ufalme na afanye anavyovitaka. Naye Shakuni katika ufalme wake katika eneo, yani katika ardhi yao, sasa ni ardhi nyingine tofauti na pale, alishajipanga na ameshajiandaa. Anatumia sana akili afu anapenda sana kucheza kamari. Huyu ni mkewe.
12।
Anasema umekaa tu hapo, umesahau kwamba kule mama amekwisha kuwa safi, natakiwa kumwandaa wifi yangu tayari kwenda kuolewa.
सूझा ना?
Kama nafikiria
सोचता हूं कि तुम्हें तुम्हारे मायके
lazima nitumie mahesabu sana kwenye mambo kama haya, kwa sababu duniani kila kitu ni kamari. Wanamuita Shakun.
हाँ, भेज दो,
Okay, niambie ulichofikiria nini muda wote?
मैं आपको दिखाई न दूं।
Mimi sitaki kuona unachofikiri, mara kila siku ni mcheza kamari tu, hakuna kikubwa unachokijua. Wewe unafikiria MT.
और हाँ स्वामी, ये ना
Hem, niambie Swami, yani jina lingine unapenda kumuita Swami. Swami maana yake ni kama mtu anahusika na masuala ya ibada ibada hivi. Swami.
के राजकुमार धृतराष्ट्र से पक्का कर दिया।
Tuambie sasa, ni kweli mdogo wako anakwenda kuolewa?
मूर्खता की बातें कर रही है तू। पिताश्री गांधारी का
Akasikiliza nikwambie wewe.
इसके साथ तय किया है,
Mimi sina mashaka. Gandhari mdogo wangu lazima ataolewa. Hilo tayari nimeshalipigia mstari, sina haja ya kujadili.
नहीं उसका
Mimi ninachojadili sasa hivi ni namna gani nitaingia kwenye ule ufalme na kuutawala ule ufalme kupitia mdogo wangu Gandhari. Ndio plani ambayo ina plani kwa sasa.
मैंने ये सब क्यों?
Mbona mimi sikufikiria hivyo?
सोचने
Kufikiria kunahitaji akili.
है।
Akili? Ndo maana akili zako ni mbovu. Takurarua akili zangu mbovu. Ndo
स्वामी सुनो,
sikusikilizi tena mpuzi mkubwa. Mimi umesema akili yangu ni mbovu. Mimi nakwambia nafikiri mambo makubwa ya baadaye, unaniambia akili zangu ni mbovu.
Mimi nafikiri namna kutawala ufalme. Huyu niletea stories za kipumbavu hapa. Kachukua kete zake za kamari, anaondoka. Taki story. Swamia, niache. Mimi najiandaa. Basi huyo ndo mdogo wake, anaandaliwa vizuri sana. Ataolewa na Titraj ambaye ndiye mfalme.
Raj, आप सदैव पुस्तकें क्यों पढ़ती रहती हैं?
Ni mzima kabisa. Alikuwa akisoma barua za mapenzi alizokuwa akiandikiwa na Titraj.
हमारे लिए
Titraj ingawa ni kipofu hawezi kuandika, kwa kuna watu walikuwa wakimwandikia ujumbe wa kimapenzi, mashairi mazuri mazuri ambayo alikuwa akimfikia Gandhari. Sasa kaka mtu amekuja.
Gandhar कुमार की जय हो।
Huyo sasa. Bena dada.
अब अर्थशास्त्र पढ़ना छोड़ो और गृह शास्त्र पढ़ना प्रारंभ कर दो।
Sasa habari ya kusoma soma hadithi za zamani acha. Sasa hivi soma hadithi mpya, namna ya kuendeleza ufalme. Hicho ndicho unachotakiwa kufikiri kwa sasa hivi. Habari kusoma barua za kiuchumba, Sasa hivi unatakiwa usome utaratibu kabisa kamili wa kuishi ndani ya ndoa.
क्या बहना, लाज आ रही है ना?
Nini dada? Muona furaha hiyo eh?
आज मैं बहुत प्रसन्न हूं क्योंकि सर्वदा मेरी यही इच्छा।
Siku ya leo nina furaha sana, kwa sababu najua tutatoka hapa kuelekea katika ufalme wa Mahabharata, na kule unakwenda kuwa mkwe, baadaye unakwenda kuwa malikia.
महा अरे हाँ
Alafu
बहना, मैं तो भूल ही गया, पिताश्री ने तुम्हारे लिए ये पत्र भेजा है।
dada, nilikuwa nimesahau, kuna ujumbe mwingine ulikuwa umetumwa na Teacher Shri hapa.
बताना बहना, पिताश्री ने क्या लिखा है?
Niambie, Teacher Shri ameandika nini huko? Mume wako mtarajiwa kaandika nini huko?
वही लिखा है भैया।
Anasema hicho hicho alichokiandika kwamba mambo yameiva. Ndio manake.
समाचार सारा संसार सुनेगा।
Yaani hizi ni habari za kufurahisha sana.
Hastinapur के लिए प्रस्थान कर रहा हूं।
Sasa fanya haraka, fanya maandalizi tuondoke. Dada yangu,
भाई, तुम्हारे संसार में इतना सुख भर देगा।
nataka nikuonyeshe namna gani kakako nimeteseka mpaka kufikia hatua ya kupata mchumba ambaye anatoka katika jumba la kifalme.
मैं चलता हूं।
Mimi naenda.
अरे हाँ
Alafu kuna kitu nimesahau.
बहना,
Dada
बहना, तुम सदा कहती थी ना कि
akaba dada, siku zote umekuwa ukiniambia kamari sio nzuri, kamari sio nzuri.
तो लो,
Sasa leo hii haki ya Mungu ulikuwa unacheza kamari kwa sababu nataka pesa, ila leo hii nakula kiapo. Anasema anakula kiapo kupitia hizi kete mbili za kamari. Alitupa zile kete kwamba hatoshika tena kete, maana sasa anakwenda kuwa mtu wa heshima kwenye jumba la kifalme. Hana haja gani kucheza kamari?
चाहिए था भीष्म,
Sasa kumbe huku utaratibu ukabadilishwa na Gangaputra.
फिर भी तुम
Hata mama akaambia kuna Malkia anambia sasa manake kama ni hivi, yule mtu ni kipofu.
रूप से अक्षम व्यक्ति राजा नहीं बन सकता।
Mtu kipofu hawezi kuwa mfalme. Na tulishasema kwamba pamoja na kwamba sisi tunafuata ufalme, lakini pia tunaangalia siasa.
शत्रु के
Siasa maana yake tunaangalia maoni ya watu, watu wanatakaje.
दूरी,
ऐसा कदम
Na kwa mtazamo mimi naoona mimi, hakuna mtu anayependa kuongozwa na mfalme kipofu.
को दिए
Ni bora tumpe nafasi Pandu, kwa sababu Pandu ni ndugu yake, ni wa pili, lakini ana macho kamili, ana uwezo kuongoza, ana hekima na busara.
पूरा
Ni bora tumpe Pandu.
फिर भी Dhritarashtra को सदैव ये दुख रहेगा कि
Halafu haiwezi kuleta matatizo yoyote.
छीन लिया गया।
जो अधिकार धृतराष्ट्र को नहीं मिल पाया
Anasema wakati mwingine kama utaisikia sauti za wachache ukaache kusikiza sauti za watu wengi, basi kwa maana nyingine wewe hustahili kuwa kiongozi mwema.
को Pandu
Nina nia njema kabisa kuhusu ufalme huu, nami binafsi kwa macho yangu nimemwona Pandu kuwa ndiye anayefaa kuwa mfalme na hatuwezi kumpa Titraji nafasi. Kwa kesho tunapokwenda kufanya kitu, naomba tukubaliane kwamba tumpe Pandu.
के भाग्य सिंहासन हम उसके पुत्र के भाग्य में
Siasa haitamkubali mtu kipofu.
मेरे पुत्रों के भाग्य में भी सिंहासन लिखने का प्रयत्न किया था, परंतु हुआ क्या? आज सिंहासन तो है
Basi mama anasema hamna tatizo.
नहीं।
Kama ni siasa tuifate siasa, lakini sijui tutapoza vipi macho, tutapoza vipi mioyo ya watu na matarajio ya wengi ya kwamba Titraji ndiye mfalme.
Hastinapur के साथ खेलने की।
Akamba sauti ikishapita kutoka juu, hawa wengine siku zote ni kufuata sauti. Kiti kitakaliwa na Pandu. Sasa angalia kule, Shakuna na mwanadada dada yake anajua ataolewa na mfalme. Kumbe huku tayari utaratibu mkwisha badilishwa na atakayekaa kwenye kiti atakuwa ni Pandu, na hii itafanyika ghafla.
संपूर्ण प्रबंध हो गया।
Ilipofika saa anasema wakati ndio huu sasa, kwa heshima kubwa,
शुभ मुहूर्त भी।
sahihi kabisa hii saa.
Satyavati पधारे
Baada ya vijana wetu kwenda huko na kurudi, sasa tunataka tuendelee na ule utaratibu wa kumpatia mtu crown na atakuwa ndiye mrithi wa kiti hichi.
रही।
Sasa tunawakaribisha wahusika ambao yani wakina mama wa hii familia.
वो समय आ गया जिसकी प्रतीक्षा
Anasema ule wasaa umefika,
आज हम हस्तिनापुर
na mimi ndo nilishika kiti kwa muda wote, na naamini siku zote amani ilikuwepo. Watu walikula wakanywa, na mvua ilinyesha, na jua tulipata kwa wakati. Leo hii nakwenda kukabidhi ufalme. Yule nitakayempointi ndiye hasa ambaye atakayekuwa mfalme katika siku hizi zote mpaka siku tutakapoona nini kinatakiwa kufanyike tena. Akatoa sasa kile ki crown. Watu wanajua kwa vote vile atakuwa ni Titraji, lakini kumbe maamuzi ilikwisha fanyika, sio Titraji, Pandu. Hata Pandu mwenyewe hakupewa taarifa, hata wamama zao pia hawakupewa taarifa. Sasa wanashangaa na pito Titraji moja kwa moja anafuatwa Pandu. Hata watoto walishangaa, hata mama zao pia walishangaa. Kumbuka hata mama zao wanapatana. Kisha kama sasa mtoto tulidhania ndiye siye.
हम महाराज विचित्रवीर के छोटे पुत्र
Anasema nimeamua kumchagua mdogo kuwa mfalme
हस्त करते हैं।
kwa sababu huyu mkubwa hana uwezo wa kuwa mfalme. Asi alisikia vibaya kwamba udhaifu wake wa macho umemponza asikae kwenye kiti cha ufalme.
महाराज पांडु की।
Alipotangazwa watu walimpokea. Mimi tena?
हाँ महाराज,
Ndiyo Maharaji Pandu.
Hastina
Kishaitwa Maharaji maana yake ni mfalme. Wewe kuanzia sasa utaongoza ufalme huu na uzao wako wote. Ninyi ndio mtakuwa waongozaji wa ufalme huu.